Habari za wakati huu tena, mpenzi blogger, mmiliki wa blog ambayo nimekufungulia blog na unatamani blog yako una posti miziki. Sasa haujui jinsi ya kuposti miziki. Kwa hiyo video hii sasa nakufundisha jinsi ya kuposti miziki kwenye blog yako. Kama hujatengenezewa blog na unatazama hii video, basi nitafute WhatsApp 0756878929. Utatengenezewa blog ambayo itakulipa maishani. Blog inakulipa kwa idadi ya views. Umepata views kwa mfano 50,000 kwa mwezi, basi unachukua 50,000 wale views unawazidisha mara 5 sawa sawa na malipo yako. Okay, sasa hapa utaandika kama kawaida. Utaanza hapa, labda unataka uposti muziki. Labda Diamond Platnumz ametoa muziki mpya, unataka uweke. Kwa hiyo utakachokifanya utaandika hapa jina la muziki. Labda download mapenzi ni kizungu zungu by Diamond Platnumz. Hiyo ni title ya wimbo au title ya blog yako ambao unataka watu wawe wana download huo muziki. Kwa sasa utakachokifanya, huu muziki unautoa wapi? Muziki iko tayari online. Yaani usihangaike kwanza sijui kutafuta muziki kwenye flash alafu unairusha online. Hapana, usipoteze muda. Ingia tu Google pale, andika jina la muziki na msanii, utaipata. Ukishaipata, na kutolea mfano, naingia kwenye blog ya Beka Boy. Beka Boy hapa kama unavyoona kuna miziki mbalimbali. Na mengine haya ni matangazo, lakini angalia huu, yani wewe unatakiwa ujue jinsi ya kutofautisha matangazo na miziki ambayo ameiweka huyu blogger. Unatakiwa unajua kutofautisha. Usipofahamu kutofautisha utakuwa unabonyeza matangazo na kupotea. Kwa hiyo matangazo yenyewe yanakuwa na alama kama hizi hapa. Haya ni matangazo ya Google. Na bloggers wengi mlikuwa hamuelewi kwa nini mnalipwa. Kwa nini ukiwa na blog unalipwa? Sasa unamwona mtu kama Beka Boy, wewe unadhani yeye anaingizaje pesa? Au anajifurahisha kuweka hii muziki hapa kwenye hii blog? Hajifurahishi. Hii ndio kazi aliyoichagua. Yaani yeye anachokifanya, anahakikisha mtu unapata muziki. Yaani muziki ukitoka leo, kabla hujaenda ITV, hujaenda Clouds, hujaenda wapi, yeye tayari ameshauweka. Anautoa wapi anajua yeye. Lengo ni kutengeneza views. Ukishatengeneza views, views ni pesa. Yaani views ni pesa. Ndio maana nikakwambia ukipata views 50,000, wewe tayari una 250,000, umekosa nini? Kama mshahara wa degree unaanzia 500,000 na kwenda juu hadi 700,000 na kadhalika. Wewe ukipata 250,000 upo nyumbani kwako, hautumii pesa yoyote. Yaani umekaa tu nyumbani na simu yako unaingiza 250,000. Umekosa nini? Wanachuo ambao mpo vyuoni sasa hivi, wanachuo mliomaliza vyuo, kuna watu wana interest ya michezo. Sio lazima ublog vile vitu ambavyo umesomea. Unaweza kuona sasa kutengeneza content mimi ya kufundisha mazingira, kufundisha sijui human resource, mimi huo muda sina. Basi pata hata blog ya yani favorite thing unachotaka kukifanya ni nini? Kwa mfano wewe ni mshabiki wa timu ya Simba na Yanga. Unajua michezo vizuri, chambua michezo kwenye blog yako unapata pesa. Sasa wewe ukiweka tu muziki kwa mfano hivi, kuweka tu muziki udownload MP3 ya mtu fulani, umemaliza. Unasubiri kuingiza pesa milele. Yaani yeye hapa yeye ataingiza kwa hii makala, haitafutika. Huu muziki utaendelea kusearchiwa miaka na miaka. Anaingiza tu pesa. Sasa nakufundisha jinsi ya kukopi muziki kutoka kwenye blog ya mwenzako kama hizi akina Beka Boy, copy muziki afu peleka kwenye blog yako. Hii haina madhara yoyote. Yaani hii copy nayo kufundisha mimi, hii sio plagiarism na ambao wanachuo mnasema au wanavyuoni mnasema. Hii sio plagiarism. Maana una copy tu source ya muziki ili iende ikaunganishwa kwenye blog yako. Ni sawa sawa na mtu kuchukua matangazo ya BBC kuyarusha kwenye Star TV. Ni mawasiliano tu yanatakiwa kufanyika. Kwa hiyo hapa unachokifanya sasa, unaona hapa neno limeandikwa download MP3. Sasa hapa ndio kuna source yenyewe ya muziki. Huu muziki wenyewe mzee wa Bwax FT sijui Brazil, simu yangu ndio uko hapa. Kwa hiyo unachokifanya unabonyeza na kidole chako hapa kama vile unatumia simu. Unaona ikichokuja umekiona. Kwa hiyo unaenda unabonyeza copy link address. Angalia vizuri copy link address iko wapi. Unaiona? Kwa hiyo unaenda pale nabonyeza copy link address na copy hapa. Hapa tena nimecopy. Narudi kwenye ile blog yangu nayoandika sasa. Hapa niliassume, yani nilijifanya kwamba huu muziki ni wa Diamond Platnumz, unaandika unaitwa Mapenzi Kizunguzungu. Kwa hiyo niliandika download Mapenzi Kizunguzungu by Diamond Platnumz, au unaweza kuandika msanii Platnumz.
Utakachokifanya hapo, unaongeza maneno machache. Andika hata story kidogo. Yaani mimi nafundisha bloggers wawe bloggers wa kisomi zaidi, sio bloggers sawa na wale wengine. Kuna mwingine anakuwekea tu muziki afu basi anaondoka. Sasa mimi nakufundisha jinsi ya kublog vizuri. Ndio faida ya kuwa blogger kutoka kwenye timu yetu ya watu 500, bloggers 500 kutoka Tanzania. Unachokifanya hapa, unaandika historia fupi tu ya Diamond na huo muziki aliyoutoa hapa. Kwa mfano, Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana Tanzania. Ametoa wimbo mpya unaitwa Mapenzi Kizunguzungu. Wimbo huu unaandika story fupi, hata kama ni maneno 50 au 100 tu, sio 500, 100 tu. Alafu sasa unaweka hapa chini, unaweka capital letter, download hapa au here, download here. Unachokifanya nilishakufundisha kwenye video iliyopita jinsi ya kuingiza link, kwa sababu kule tulikopi link address. Ile address sasa tunataka ile ni link, tunataka tuiweke hapa ili mtu akibonyeza hapa ule mziki ushuke uingie kwenye simu yake au uingie kwenye kompyuta yake. Kwa hiyo tayari ukisha select hivi, unaitafuta, unaparuza kushoto, nilikufundisha hapa, unaitafuta button ya link. Button ya link naiona hii hapa. Kwa hiyo hapa sasa paste or search a link ndio unabonyeza hapa. Usifute ya maneno hapa juu ya download here, yaache. Paste hapa. Tayari unaona ilivyoingia hapo. Sasa ukitaka ifunguke, yani bila yani huyu mtu asitoke kwenye blog yako lakini download link. Download muziki lakini asitoke kwenye blog yako. Unachokifanya unabonyeza hapa open this link in a new window, unatiki hapa. Usibonyeze add referral hapa, sio lazima. Au hata ukibonyeza ni vizuri, lakini hapa sio lazima. Kwa hiyo unaona mimi nilichofanya hapa, nabonyeza apply. Ukitoa hapa unaona tayari link imefanya nini? Imeingia. Kwa hiyo unasema hapo chini tena ongezea maneno mengine. Karibu sana kwenye blog yetu ya labda blog yako jina lake linaitwaje, unaweka hapa. Alafu unashawishi na watu wanaotaka kutangaza. Blog yetu labda ya mafanikio. Kama una tangazo, kama una tangazo lolote, leta tukutangazie hapa. Unaweza ukasema hata kwa shilingi 10,000 tu, kwa shilingi 10,000 tu. Sasa ndugu yangu, kuna watu wanataka, yani wanakuwa sijui wanakuwa, yani wanakuwa na tamaa sijui ni nini. Unakuta mtu anasema bwana, naomba nitangazie tangazo langu labda la afya kwenye blog yako, anakuambia nilipe 300,000. Yani anaassume tu kwamba nilipe 300,000. Haangalii yani jinsi ya kumshawishi yule mtu atangaze kwake. Hebu wewe chukua value ya blog yako alafu thamanisha na hiyo 300,000 zinaendana. Usitamke tu kwa sababu una blog. Yaani usitamke tu kwa sababu una media ya matangazo. Tamka ukiangalia kwamba thamani ya blog yako, idadi ya views inalingana na hiyo pesa unayoitaja. Kwa hiyo wewe mtu hapa mtu ukimtajia kwamba mimi na hapa natangaza kwa shilingi 10,000 tu, ukapata watu 10 kwa siku, umeingiza 100,000. Hiyo ni pesa ndogo ndugu yangu. Na kuweka tangazo hakuna gharama yoyote, si unaweka tu hapo. Yaani uweke usiweke hakuna kunachopungukiwa. Kwa hiyo hata ukiweka shilingi 5,000 hata shilingi 2,000 ukavutia watu wengi, matangazo yakawa mengi, unaingiza pesa nyingi. Kwa hiyo unaweka hivi. Haya, kama unatangaza leo utangazia kwa shilingi 10,000 tu, wasiliana. Hapa ndio wanapofeli bloggers wengi, hawaweki mawasiliano. Sasa mtu aanze kucomment pale chini, nataka kutangaza, nataka nini, wakati mtu anataka aweke inbox, akufuate inbox. Wasiliana, weka namba ya WhatsApp hapa au email yako, ili mtu akutafute, aambie bwana, mimi nina tangazo, nataka uniwekee kwenye blog yako hapo. Shilingi ngapi? Nimeona ni shilingi 10,000. Haya, lipia shilingi 10,000. Hata kama yuko Mwanza, yuko Dar es Salaam, anakulipa wewe, unaweka tangazo, mmemalizana. Cha msingi ni uaminifu. Unaona? Kwa hapa nimefundisha. Sasa ukishamaliza hivi, unabonyeza hiki mshale cha chekundu, publish post, unabonyeza confirm. Tayari post published.
Sasa tuna view hii post, tuna view. Unaziona hizi tiki hizi kuna nukta tatu tatu, kila post nukta tatu tatu. Bonyeza hapa. Unaona? Ukishabonyeza hapo una view ile tangazo lako yani ile post imekaaje. Unabonyeza view hapa. Unaona? Tunataka tuone mtazamo. Kwa hiyo sasa unaona download Mapenzi ni Kizunguzungu by Diamond Platnumz. Aha, hapa maneno kidogo. Haya, mtu akitaka kubonyeza sasa, akitaka kudownload huu mziki atabonyeza download here. Kwa hiyo mimi najaribu nibonyeze nione kama huo mziki kwa utashuka, nabonyeza hapa. Unaona downloading file. Kwa hapo tayari, yani simple, mtu anakuwa tayari amesha download, anaweka kwenye simu yake, mziki huo upo tayari. Una play. Kwa hiyo ni simple kama unavyoona hivi.
Aso kwamba misipendi kujiposti, tatizo simu yangu. Oya we, miso mweusi bwana, ila shida simu yangu. Aso kwamba misipendi kujisnapu, tatizo simu yangu mimi.
Kwa mpenzi mtazamaji wa video hii, nimekufundisha jinsi ya kuposti muziki kwenye video yako.
Oya we, mimi na shepu bwana, ila shida simu yangu.
Kwa hiyo mtu atakuwa anapata muziki. Sasa ukijitengenezea blog yako, ukaweka album za kina Jay-Z za zamani, ukaweka sijui Bongo Flava za zamani, yani ukaweka video yako, yani blog yako ikawa na vionjo mbalimbali hadi miziki ya zamani na mipya, hakika utapata views wengi, kwa sababu kuna mtu anataka saizi apate mziki ambao aliucheza Professor Jay labda mwaka 1998 kama alikuwa tayari kwenye fan, anataka apate huo mziki, anaingia Google anaandika Professor Jay mziki fulani labda sijui nini nini, mwanangu huna nidhamu, sijui ni mziki wa nani sijui, anataka a search pale, akiandika mwanangu huna nidhamu, kama ulishauandika huko basi anauona, akishauona ana download. Yani simple, anazoea kutumia blog yako. Ndio hawa kina Beka Boy wanatengeneza umaarufu kwa mtindo huo. Kuna wale watu ambao wana hizi studio za muziki, wanarusha sijui season, wanarusha muziki kwenye flash. Ndugu yangu, yani ukiwa na blog manake unajiongezea pesa zaidi. Yani ukiwa pale kwenye studio yako unakuwa na blog yako. Ile blog sasa unakuwa ile muziki ambayo unayo kwenye flash disk na kadhalika, basi unaipandisha huku juu. Ukiutafuta online ukaona haujaupata, unaupandisha mwenyewe. Kuna siku nitafundisha tena video nyingine jinsi ya kupandisha sasa muziki ambao uko kwenye flash disk, unataka upandishe uingie online ili uweke kwenye blog yako kama huyu Beka Boy anavyokifanya. Kwa hiyo na wewe nitakufundisha, endelea kunitafuta WhatsApp 0756878929. Nitakufundisha utaweza kublog au yani kufanya blog yako iwe ni blog ya muziki ambayo inavutia Tanzania, upate views wengi. Mimi nakwambia bloggers, yani wewe blogger ukiwa serious unaweza kupata hadi watu 500,000, 500,000 ndani ya mwezi mmoja. Sasa chukua hao watu 500,000 au views 500,000, zidisha mara 5, una shilingi ngapi? Pesa nzuri. Ndio maana unaona watu wanatajirika tu, wananunua magari mazuri. Kisa tu online unahisi kwamba ni Freemason yuko sijui na Nigeria, ameungana na Nigeria huko, kumbe hakuna. Ni hizi tu anatumia hizi fursa za online. Unaona? Kwa hizi ndio mfano wa blogs. Mpenzi mtazamaji, nadhani sasa umeelewa jinsi ya kuposti muziki kwenye blog yako. Ukiwa na swali lingine niulize WhatsApp 0756878929. Kama huna blog nitafute pia namba hiyo hiyo 0756878929 nikutengenezee blog ambayo itakulipa maishani mwako. Karibu sana.